Yes, a very good morning, dear viewers. It is my great hope that you are doing well. Remember that the great gift that you can receive from the God, it is you just waking up, you are healthy, and you are energetic, ready to face the day and the day's activities. This is KINGS TV. You are watching your favorite show, MorningZoo, only here at KINGS TV. Remember to follow us on our social media platforms, Facebook at KINGS TV, YouTube, KINGS Fraternity, TikTok, Kings TV underscore 13. Continue dropping your comment there. We will be going there and checking what are you going to say. Remember, today on MorningZoo, we have the two newspapers. I have the Daily Nation saying that the hustlers, from hustlers to dynasties, and I have the Standard saying that release them. Who are these going to be released? Remember to continue talking to us via our social media platforms. You can tell us your views there. Remember, I can't reveal what is in the newspapers alone. I will be joining my crew on the studio B. My name is Moses Wanjiku. Let's meet on the other side of the studio. Dear viewers, I have come to make sure that whatever I had promised you, it is in action right now. You're watching your morning favorite show, MorningZoo. I am your host, Moses Wanjiku. I am not alone. I have three beautiful ladies in the house. But before we go to them, I had talked about the cover page of the newspaper, that is the Standard, that is saying release them. This is the story all about the activists Bob Njagi and Nicholas Oyoo, who were arrested there in Uganda. And now the families of Bob Njagi and Nicholas Oyoo, they have still been crying, asking where are our children? Our children, where did they go? The government of Kenya, we have seen that a lot of our citizens, they are saying that it is good for the president, William Ruto, to take an action, at least to make a phone call to the president, Yoweri Museveni, and say, at least why don't you release our children? Welcome to MorningZoo, guys. I hope you are fine. Sindio?
Kabisa.
You are very fine.
And you?
I'm also fine, thank you. It's good. Before we continue, let's know who are in our studio. Let's start from here.
Okay. My name is Jane Ngugi. First of all, kumshukuru Mungu kwa kutupea another new chance, another chance to live, ametupea another week. Ya pili niseme ni asante kwa kutuinvite hapa so that we can come and discuss matters affecting our country. Pia bado pia tujue tunaendelea aje, tusipale tushaulizwa tu bila kujua.
For sure. Thank you.
Okay, my name is Brenda, and thank you very much for welcoming us today. It's another week, another chance. So, niambie to our viewers, we stay tuned as we're going to develop more and know what is happening in our country.
And you look worried. Are you worried?
No.
Okay, welcome. Next.
Thank you so much. My name is Cynthia Nyambura, and of course we are here to inject penye panafaa injectiwa, penye panafaa kufunikwa kidogo kidogo tunafunika.
Thank you very much, guys, for kwa kuitikia wito, is it?
Yeah.
Yes, and talking about, we're not wasting a lot of time talking about the Standard. I know that you are well informed about this cover page. It is talking about release them. Cynthia Nyambura, how do you understand by the just the word that is catching the eyes, release them?
Release them. That is about a story about anaitwa Bob Njagi and Nicholas no, kama Oyo.
Yes, Nicholas, yeah. Oh, yeah.
Yeah, sorry if nimepronounce vibaya. Those are the activists ni wa Kenya, na kama kawaida tu mmekuwa mkijua activists wamekuwa Wakikidnapiwa not only in Uganda ama outside, ati Wakenya wanaenda kushikiwa nje, hata huku Kenya pia. I guess pia Bob ashaishikiwa bado huku Kenya, but tulipata pale on September 20 22 ndo walienda pale hivyo Uganda na tukasikia story walienda huko since huwa wanaenda against the government, wakaenda pale wakajipata wameshikwa.
Bado huko, yes.
Na again Bob kuambiwa wareleasiwe, it's how the Uganda government is saying they don't know anything about them. Na pia hapa Kenya naona pia Ruto hajaongelelea hiyo maneno, the government is not talking about it, of which kama wangekuwa na interest ya watu waachiliwe, like wangekuwa na hiyo uwezo, wange communicate na president wa Uganda na wajue venye hao watu wataachiliwa, but since they don't care, unaona hii story itaenda hivyo. Sasa iko kwa gizani pale hivyo, na unapatanga vitu ziko kwa giza, unapatanga yao walikufa au sijui nini, story mingi, but we are hoping for the best.
Thank you very much. According to the newspaper, it is well indicated that when both Njagi and Nicholas Oyoo, they were crossing the border, there was no difficulties. The environment was clean and good. But their car had a problem and they had to stop at the petrol station at least to fix the problem. That is. I don't know what you will say about this. Since when they were coming from Kenya to UG, they had no problem. But when they went there, walienda pale na wakashikwa. What do you have to say about it?
I mean, according to this story, it seems like all this was ilikuwa planned. Juzi niambia umetoka hapa umeenda iko salama, lakini ukifika huko mbele you are nowhere to be found. Hii kitu inakaa tu kama ilikuwa tu imeplaniwa, ndio maana unaona government hawataki kuongelea hii story. So we pray that investigation ifanywe zaidi and kila kitu yenye inafanyika kwa giza ikuwe kwa wazi.
Okay, it is well indicated that since the story that catching our eyes here, the government of Uganda and Kenya, they have not yet talked, is it? What you will say about this, since the government of UG, they are saying that no, we didn't arrest your people. The government of Kenya, it is silent. What are you thinking about it?
Kwanza walishikiwa Kampala.
Yes, Kampala, that is.
Yeah, na pia polisi wanasema like hawajui story kuwahusu.
Hawajui story kuwahusu, si ndio?
Yeah.
Utasema vipi JMTV kulingana na hilo?
Okay, mimi naweza sema farasi wawili wakipigana nyasi ndio huumia. So ikifika point ati tunapata hawa wenye wa Uganda wanasema hawajui hiyo kesi, then upande mwingine unaona ni kaa wanarushania. Pia niseme president akitaka kuwasaidia anaweza just a one phone call, na pia hao watu wataachiliwa. Yeah.
We can see that there is a quote here. It is saying, it is very painful when you don't know where your child is. We really want to appeal to the government to help us bring the two home. I have not heard anything at all. There is nothing. We are in darkness. This is Roslyn Ochieng, the Oyoo's mother, who is talking about this. Do you think that the government will chip in with this? Remember that we had another case that it went just like that, and we didn't hear what it was about Julia, the lady who they were saying she is a drug trafficker. Is it? Was she Julia? Something like that. Do you think that the government will come and do something about it?
Me, as for me, I can say if the government ikuwa na ile interest ya kwenda kusaidia these two activists, ingefanya hivyo. Na again the activists, unajua activists wanaongeanga ukweli. Kama gava ifanyi kitu poa, wanasemanga tu, they are not scared ama hawayuko pale hivyo ati kupendelea gava. They inject what is supposed to be injected. And since tunaonanga like the government of Ruto iko ina work na kuko wenye wana work na wao pamoja hand in hand. If you are against the government, then unajipatanga umeabductiwa, umeuawa, story yako inaenda hivyo ina. If the government wanted to, ingefanya. But since hawa ni activists, there is no way, hata kama wata chip in, maybe inaweza kuwa too late, but we're not hoping for that. Ama iseme tu we are communicating, but unajua since These two hata huwezi jua kama wana communicate gava ya Kenya na ya Uganda, because tell me why Kampala police ndo waliwashika, na kwanza wengine tulikuwa tunaambiwa wako na uniform.
For sure, yeah.
Yeah, wako na uniform. Tena the same police wanasema they know nothing about them, and again the government ya UG inasema they know nothing about them, and bado tunapata government ya Kenya imenyamazia tu hiyo story. So hatujui kaa they na communicate, because hao ni watu wako against the government. Wanaweza kuwa maybe wana communicate, tunaambiwa you just do whatever you want to, but just say you know nothing about them. Hapo hata maybe wakichip in, maybe itakuwa too late, ama wachip in waseme story zao hazijulikani, tubaki tu kwa giza venye tu tumezoea kuachwa. Sisi kama Wakenya unajua tunanga option. Alafu familia inapewa 2 million, inapewa pale millions of money, ikaa pole, but mtu wao washaenda, of which pesa na mtu huwezi linganisha.
Mambo ni pole.
For sure, huwezi linganisha mtu na pesa. There has been an increase of cases of abduction in Kenya, Tanzania, and Uganda. Do you think there is something that is going on? Talking about the abduction in Kenya, you can see in Kenya it is clearly indicated. We can see using our own eyes. When you go also to Tanzania, also Uganda, sana sana activists ndio wanashikwa. Does the government inahofia kuwa activists wanaweza kuja kugeuza ama namna? What do you think about it?
Obvious, hao wenye wanaongea, unajua wanaongea kweli about the government. And I wonder why if the moment ikifika ni kwa government, hao activists wanaongea ukweli, si ndio? Wanaongea ukweli, wanashikwa. But tukifika ni mambo na corruption, hakuna mtu tunasikia ameshikwa.
Wow. It is a story that it is giving so many people a lot in their mind. Let's
But hope itaenda tu poa. And again to the government, I remember sisi ni watu wenyu. Sisi like sahii mnasemanga like watu hujui kaa watu wenye walikuchagua hapo hivyo, weka Ruto, nyika watu ma MP na governor wako wenye wametoka, alafu mko pale hivyo hata I don't care. And again, coming 2027 we still need this people. Hata kama watu ni activists, mnafaa mnaangalia hao watu kama watu wa UG wakiona like hadi gava ya Kenya I care about watu wa Kenya, sisi wenye tunaenda huko Uganda watatushughulika, watasema sisi hata even their country, their government doesn't care about the
Watu ni quality. Wanafaa kuwa protect.
But so unajua bado hao watu wanaongea ukweli, so that means kwa government kuna vitu zinaendelea kinyume na Wakenya venye wangekuwa wanatarajia, vitu ndio maana wanaabduct hao watu.
people. And again, they are the Gen Z. Of course utapata Gen Z in one way or the other.
Yeah, of course.
Mi naonanga sio ama ni Mungu ananiongeleshanga. But mi naonanga the Gen Z since ni wengi wanaweza enda hivyo wageuze government. And that may be what the government is scared of. Like pale hivyo Gen Z, kwanza ukikuwa uko na say pale hivyo kwa maGen Z, maGen Z unafanya kitu inawapendeza, if ni kuinject venye inafaa. Utapata watakufuata wewe na watageuka the government. Na again tunaona maybe these are the ways zenye gava inafaa kufanya, ni njia hiyo tu yake pale hivyo. Like tunaona kama for example Ruto anaweza furahia Mount Kenya ikigawana juu hizo kura zimepotea hivyo, tena hao activists washawazima, so coming 2027 itakuwa mwa yeah kwake ni kunywe tu akiwa ameingia tena two term ni mnasemanga mtaki.
There would be no stress about him going back to the seat again.
But nikiongezea na nataka kusema ukiwa kaa leader unafaa ukubali kukosolewa, kuambia makosa yenye umefanya so that you can change.
Do you think about talking about a democratic country?
Yeah.
What is a democratic country? Ni kuwa na ule ati sisi tunaweza ongea.
Mnaweza ongea, lakini pale hivyo tulipata sahii hakuna kuongea. Siku nzima wana examples, tunajua tunasoma na watu wenye walikuwa wameongea hapo mbeleni wakazimwa. So like sahii unaweza hofia, but if you're talking ama you're speaking the truth, then you have that freedom. Juu iko pale ati imeambiwa no, hatuna freedom. Ni venye tu tulifanyiwa kitu moja tukazimwa tu, watu wakanyamazia, na juu hutaki kuenda kusalimia nani Adam mama hii, unabaki tu umenyamazia, unasema kama 2027 mimi nitajua kitu yenye nitafanya.
Yenye mtu haisahau.
Unasema bora uhai.
Saa hizi tungoje tu kura ziongee, watu waende waregister, kura ziongee.
Lakini sasa unaona watu hata waendi kuregister.
By the way, there have been a case that has cheating in Kenya. Kenyans saying this, not even Kenyans. Martha Karua alisema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ana hire Vijana kutoka other countries na kukuja kuregister as voters in our country. Do you know that story?
Yeah, mi nimesikia, but since we don't have evidence, hapo tunasemanga facts. Na juu, for example, kama mimi as a journalist sina hizo bado, sina facts, sina evidence, then tena ni rumors, so huwezi enda tena ukiongeanga tena ujipate tu uko kwa shida. But if kama wako pia, not only hata huko nje unapata kama wanaenda pale kwa campuses, kuna kwanza ingine kwa somewhere tu state aja walienda tu kila mtu akapewa 2K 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 2K, vote zao zishabaiwa na the government.
Right.
Hiyo ndio inakuwa shida ya Wakenya. Wakipata cash
Pesa.
But again, coming 2027 watasahau hizo 2000 other mtu alienda pale hivyo akashika mzinga
money.
Even nowadays, 2000, talking about 2000, there is no money there.
na maje.
Let's go to another story, and we can see in the Standard, page 7, Rigathi to Uhuru is talking, Rigathi Gachagua, the former deputy president, is talking to Uhuru, the former president of Kenya, and he's telling him, retire in peace and stay out of national politics. Talking ama saying about Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta, what does it come to your mind? Because both of them, they are political leaders. That is, these guys, ni watu wanajulikana sana sana Mlima Kenya and also in Kenya. What does it raise in your mind?
Okay, tukiangalia like Rigathi na Uhuru, unaona walikuwa marafiki na bado ni wa Mount Kenya wote. But sasa unaona anamwambia retire, like in that definition tunaona the Ruto sasa anataka kushikanisha hao watu wa kitambo like Raila, huyu nini Moi na Uhuru anataka kuwatafuta.
Yeah, no.
So ndio maana unapata Rigathi anamwambia wewe pumzika tu, retire in peace, ndio wachane na Wakenya waendelee.
But again, I had Rigathi alikuwa anamuita my brother. Hiyo ni jina ilikuwa natumia hapo hivyo mbeleni.
Yeah.
But amemwambia tu sile na ubaya, like we nini, kwa amani tu, because and again tunaonanga again Uhuru hawezi vie for president, hawezi vie for any pale hivyo kiti, sie ni leader wa Jubilee, so pale hivyo hata akienda Mount Kenya hana say, because hata kama akiongea aseme, "Oh, choose this, don't do this," hawatamsikiza because at the end wanajua ana any chewa, hata vie for any, so wanamsikiza kama nani.
Anamwambia tu kwa amani tu. Ni mstaafu tu.
Ni unajua tu Wakenya ni wale wale tu, but hiyo ya Rigathi, it's a peaceful one. I don't think ni ile ya violence.
It is a peaceful. Yeah, see a violence. Okay, tuachane na hayo. How debt burden is denying the sick children in critical service. Kenya debt to GDP ratio is about 70%, which is above 60% safety limit. This is about the debt zenye tumekuwa nazo Kenya, na inasemekana ya kwamba each and every 100 bob yenye inachukuliwa tuseme kama tax, 70% of it, imagine 70 inatumika kulipa the interest, not the debt, the interest. So what do you have to say about this?
Mimi, I can tell the government waache kukopa juu again imefika to an extent the government inakopa kulipa deni.
Yes, for sure.
Yani kama nikope Brenda, then nianze kukopa Jane nilipe Brenda, of which it's not working. Na again hiyo ni deni yenye itakuanga tu hivyo chain chain. Na so kuminimize hizi, wacheni tu kwanza kukopa, wacha tu tuanze kujitegemea us as Kenyans. But that will happen if you have a good governance. Pale hivyo tutakuwa na watu wanatulead vizuri, kama ni the president ako fiti, watu wako chini yake wanamshikilia tu, at least kwanza tulipe hiyo deni na tuache kukopa ndo tulipe ile deni, because hiyo itaisha. Na again wanatuwekelea mzigo, na sio tunasikianga in 15 years mtoto mwenye atazaliwa atakuwa na deni ya hii deni ya kutumia deni, maybe atapata kama zile barabara zijengwa ishakuwa mbovu, kama ile shule ilijengwa ishaisha, unaona vitu zenye hazitasaidia. So like I can just say the government iache kukopa kwanza, tujijenge sisi kwanza, sisi wenyewe,
But to add on that,
because kama kukopa unakopa ndo ulipe deni, that can never work. Hiyo itawork vizuri.
but can you imagine this government has said by 2050 or 2030 wanapaswa kuwa not the first world in the world.
Ati the Kenya itakuwa the first world in the world. That can never happen.
Ya sasa hivi wenye uko na madeni.
Na tena again, Ruto anasema hivyo na hakuna mwenye anajua ya kesho. Maybe hata hiyo 2055 atakuwa. Na again, if tungekuwa tunaona ile steps na step, step by step, again tungekuwa tuna believe ati anajilinganisha na kaa China, I don't know where.
Sima Dubai, ni chuo cha pesa.
Hizo, yeah, but hiyo ingekuwa inaanza na step because tunaambiwa safari huanza na step moja, si ndio?
For sure.
Hatuwezi sema 2055, amekaa tu hivi, hata angesema 2075 still haingewaka. Juu hiyo ni kitu alikaa hivi akasema by 2055 hii inaweza kuwa ni just like imagination.
Lakini unajua lazima wapewe hope.
But na tena Wakenya, unajua maybe sometimes we believe mawords zenye tunaambiwa na mdomo, not the action.
Lazima upewe hope.
But hiyo ya deni, tuache kukopa deni ndio tulipe deni zingine. Na again, promises unajua zitatimia, stop talking about them.
Okay, tukifunga, how do you think about mashule? Hakuna pesa. There is no money in the schools. Health bado unaona kama children in the is denying the sick children critical services. So haya madeni ambayo yanazidi kukopwa kukopwa day in day out. Where is the money going?
And maybe she can talk.
And what happened to the increased tax yenye President Ruto alisema ati tuvumilie tu tuongezee taxes angalau tuweze kulipa deni. But mahali tumefika, deni inaenda ikiendelea. Remember last time tulikuwa hapa kwa MorningZoo, tukasema in one minute sijui tunakopa pesa ngapi. You remember?
A lot of money.
A lot of money. Na sasa hizo kwa hospitali watu wanakufa juu ya this system hii ya SHA. Kwa education hakuna mapesa. Ah, oh sorry, hakuna pesa.
And again tunapata like the government wanafaa kuacha kutumia pesa venye ifai. Ungekuwa na good plan, ujue ufanye tumie pesa na vitu zina make sense, then hapo hivyo kwa mashule na hosi, kwanza education na health takangi place zinaguzwa juu hiyo inakuanga ikitingiza the country.
For sure.
Juu health watu watakufa wengi. Education ikikosa, coming in the next years ama hizo miaka zitakuja, hey, country yenye iko na watu hawajasoma, kila mtu pale hivyo ni mada.
Okay, let's go. Dear viewers, let's shift to the Daily Nation. In the Daily Nation cover page, what is catching my eyes is talking about from hustlers to dynasties. Dynasties. By the way, who are dynasties?
Na this
Ni hao watoto wa huko juu
wako na pesa
Ni mabombe.
pesa.
mabomu.
Si ndio? Now the newspaper, according to the Daily Nation, they are saying that from hustlers to dynasties. Ruto changed tune altogether. Brenda, can you explain to us from hustlers to dynasties for that viewer ambaye ako pale hivyo nyumbani haelewi ni nini, utamwelezea vipi tu kwa ufupi jinsi ambavyo ataelewa?
Okay, mi kulingana vile nimeelewa hiyo story, it's about ukiangalia 2022 time alikuwa anaelectiwa, alikuwa anatafuta, ilikuwa alitafuta through Hustler Fund. But sasa hii anatafuta hao watu wenye wako hapo juu, ndio by the 2027 mambo itakuwa sawa, lakini sidhani kama itakuwa hivyo because utapoteza aje Hustler Fund. Hao ndio watu wenye wanakusupport, these are the Gen Z. Lakini sasa wewe unataka watu wenye wako na pesa. Do you think it will work? Yeah, so let's hope for the best.
Again, what I believe, in the year 2022, pale hivyo tuliona Ruto akivie pale hivyo for presidency. Aisemanga mtu kama Uhuru, Raila, those are the dynasties wenye hawezi tusaidia, hawezi saidia the country.
Yeah,
So akamwanga tu acha tu niingie na watu wa boda na watu wa pale hivyo mboga. Sio ndo aliingianga nao. Na again sahii tumeona tena amegeuka.
amegeuka sababu
Yeye si mtu wa hustlers, they amejoin the dynasties.
yeye ni watu wa dynasty.
So I don't know, Ruto anajichanganyanga tu, anajichanganya tu because alikuwa anaona these people, the dynasties, hawasi wa maana in the 2022, but sahii anaona, hey, I just have one year,
Amekuwa wanted.
So yeye anajihumble ndio akuwe na hao watu wa dynasty.
wacha ni wajoin. But remember hawa watu ni si unaona ametaja Uhuru, Raila and who is the other one?
The other one is Gideon Moi.
Ni
Gideon Moi.
For sure.
Hao watu wako na nini ngapi?
Ngapi? Tatu. Tuseme sasa na wafuasi wao, but hawezi shinda the hustlers. Hustlers ni wengi, na kama like shughuliki na watu wao wa bodaboda na hao the hustlers, coming 2027 hao hawezi msaidia.
But pia hao madynasties wako na watu wao because kila mtu ako na kiti, ako na hiyo inaitwa like for Uhuru ako na Jubilee, Gideon ako na
Kuna yake bado.
But again, si unajua tu kuna watu wa Jubilee si watu wako wana support Kenya Kwanza. Na again hapo hivyo yeye atakiwa msi wa Jubilee hawezi enda akiambianga watu, "Hey, just chagueni Ruto, I told you the kwenye but you remember 2022 kwa wamesemanga msiweke mtu kwa kiti." Na again sasa tunaona ndo wako hivyo pamoja pamoja tu. These people are not enemies. But they kitu moja ni kuja ku understand these politicians hawakwangi enemies, they just wanatupiganishanga sisi for their own benefit. Kila mtu anakuanga na ile graph yake, just do my things this way, tujifanye tumekosana na Uhuru, tukuwe enemies, piganisha watu wa mlima, watu wa Nyanza, watu wa nini, upcoming 2020.
For sure.
Sasa hiyo kuvote ni wao sasa wakivote unaona mume amuko kimoja.
Wale wako.
Hapo wakienda pale hivyo nyuma wanaitana, "My brother, you know that you did a very good work."
Let's have a cup of tea. There is a message here from President Ruto, and it's saying this. I had a conversation with Raila Odinga. I have engaged my brother Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi. Recently, I will continue to engage at the leaders so that we transform this country into a first world country in our lifetime because it is possible. Anasema aje? First world country, to transform it, si ndio? Transform this country into a first world country. How in the uchumi saizi unafilisika?
Kama sahii tunateseka hivi jamani, sasa tutakuwaje the first? Unajua tukiwa the first we need a lot.
We need a lot actually.
We need a lot. Pale hivyo tunakuwa kwa tuna ni sisi sasa zingine kuna countries zinatudepend.
For sure.
Wanasema like Kenya, if they don't give us this amount of money, then ndio huyo sisi like sijui tutafanya nini. Na again sisi ndo tuko pale tu, tupeni, tupeni, tunakopa hii, tunalipa hii. It's not even actually.
It is not even giving.
Okay.
Jim Githii, I have a first ad, sorry.
Nilikuwa nataka kuongezea niseme, akisema atatranslate, amekuwa kwa kiti for how many years?
For a lot of years, for years.
For 3 years. For those 3 years, ingekuwa at least amefanya kitu, at least tuone ile akituambia mpaka by 2020, 2055 or the year tutakuwa tumefika ile place. But bado hatujafika hapa na expect tufike huko.
And again, hamwezi sema ati Ruto amekuwa just for 3 years in the government. Remember he was a deputy.
For sure.
Pale hivyo akiwa deputy pia yeye ako na say. Angekuwa anatakanga kutuchange, angeanzanga na Uhuru. Si ati sasa zenye ameingia kwa kiti ndo anataka tukue the first kind. That will not happen. But we're still waiting for the chapati ile machine. We're still waiting for the swimming lions, of which hatujaiona.
Hata Niseme it is not too late.
Say ita happen aje.
Bado 13 years zimebaki.
Vitu, angalia mambo ya education hizo vitu, angalia tufike
Kwanza ni tutengenezee SHA kwanza na health. SHA ni health na education.
Na education.
Education.
Juu pale hivyo tena tunaona hata tujuangi walimu wanafunzanga CBC kama wamefika ile kiwango, because unapatanga wale walimu tu ndo wanaenda bado na watu wa CBC, na of which ukiangalianisha na other countries unapatanga watoto wanafunzwa na maprofessors, of which hiyo ndo inafaa kuenda. But again, wacha tu tuende na sisi na kwa level yenye tuko before tufike the first world sijui what country. Yeah.
Okay, talking about he had a conversation with Raila Odinga and Uhuru Kenyatta and Gideon Moi. Do you think that this will bring any change in Kenyan politics? Why? The reason is to because these are big people. When you come, yes, they are dynasties of which now even Ruto yeye mwenyewe, yeye ni mmoja wa matajiri saizi. Remember in the year 2022 he was saying, "Oh, nimetembea miguu tupu nikienda shule, sijui nini, mambo mengi." Lakini yeye kuungana na kina Raila, Uhuru na Gideon, Ata bring any change in the politics?
Hakuna. Kitu ya kwanza tunaona Uhuru hatakuwa hapo akivie for presidency ama anything, na tena hawezi convince Mount Kenya. Again, Raila hakuna mtu anajuanga ako side gani. Tena unaweza fikiria kwa hapa, kumbe akili yake iko kwingine. Anaweza dhani wako na yeye bumper to bumper hadi 2027. Ikifika pale hivyo July, before tufike hiyo tunafanyanga vote August,
August.
No.
asha change. Ruto amejipata ako peke yake. So like that won't change anything.
Maneno ya mwisho tukitoka because time imeisha.
But in case ichenjiwe, it will be maybe italeta peace in the country. Maybe mambo mingi inaweza badilika bado. Let's hope itakuwa positive side kuliko ikuwe negative.
Na akumbuke sisi ndo tunampea vote.
Akisema change aanze na yeye.
Huyu amesema yake ya mwisho, yako ya mwisho.
Aende kwa huyu mwingine. Okay, naweza sema Wakenya learn by our own experience. At least for now, I expect tukue to the land. Tukikuja back 2027, tukue tunajua ni nani tunaenda kuchagua. Yeah.
Hata niseme mwisho.
What do you have to say?
I go by the name Singa Nyambura. Ukiwa pale hivyo Gen Z, hata kuchukua hiyo 2000 wewe chukua tu, but kama ni 2027 wewe unajua nani unataka kuchagua.
Siri ni yako.
Siti ni yako, siti inakwanga mtu mmoja. Hata kwenda kuonyesha ati unachukua 2000 utavote. Hiyo ni yako peke yako. Na again, kwa promises kama mtu ile tu the Swimming Lions, ile chapati ya 1 million, ile machine, unajua tu hakuna place tunaenda. Coming sijui 2055, those are just words. Tungetaka kuona na steps, not by words.
It's okay, dear viewers, hao wamekuwa ni wageni wangu siku ya leo, and for sports I can see that Kenya Shujaa Speedster Patrick Ogondo. There is a photo here showing a Zimbabwe opponent. There was a game for rugby, and for sure they represented us for well. And Kenya Lioness Faith Liboy at a full fight against Uganda also. It has been a lovely show, MorningZoo, dear viewers. Thank you for tuning in. Remember to continue following us on our social media platforms, Facebook at Kings TV, YouTube Kings of Fraternity. I was your host, Moses Wanjiku. Till next time, much love. Bye-bye.